Mmesikia Martha Karua ameshikwa Tanzania walai. So Martha Karua alikuwa ameenda hivyo Tanzania kama mgeni. So venye alifika Mwalimu Julius Nyerere Airport bana pale TZ. Nasikia bana alishikwa wakiwa na mabeshte zake wawili wa East African Law Society na walikuwa wameenda Tanzania kama wageni. So bana after wameshikwa wakazuiliwa pale Tanzania bana, wakafungiwa bana, wanangoja kuwa deported warudi Kenya walai. Wee! Na mkumbuke Martha Karua alikuwa ameenda huko kama mwanasheria, alikuwa ameenda kurepresent opposition leader wao bana. Imagine a country where mkielekea kupiga kura bana, opposition anashikwa anafungiwa kabisa bana. So Martha Karua alikuwa ameenda kuwasaidia bana na wanamfanyia hivyo. Ndio nimeamini yenyewe bado Tanzania bana wako 1990 bana. Ama jamaa bana bado wako nyuma walai. Hizo ni gani Samia Suluhu anafanya lakini? Unajua ukiguza Mkenya mmoja bana ni kama umeguza Wakenya wote walai. It's either Martha Karua achiliwe, alafu Samia Suluhu andike barua bana ya apology, juu hakuna venye Mkenya atafanyiwa hiyo design atunyamaze. Unajua Watanzania bana tunaishi nao Kenya vizuri, hata ukiwauliza bana tujai wavuruga. Tunaishi nao Kenya vizuri design nyingine hapo walai hata huwezi amini. Lakini mtu wetu bana anakuja Tanzania na anafanyiwa hiyo design. Walai si kitu fiti kabisa. Hiyo si kitu mzuri bana. Lakini Martha Karua pia alikuwa anaenda kufanya nini huko walai? Si angebaki tu Kenya bana, tushughulike na mashida zetu za home. Achana na Watanzania. Sasa kama watu wataki kusaidiwa, unang'ang'ana nao ya nini hiyo design walai? Wakenya wanajua kuishi na watu walai jo. Lakini mkianza kufanya vitu kama hizi haibambi bana, hii haiwezi kabisa.
Chilling at Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the three of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet Uhuru. The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa, this is not what he must have envisaged, that we can be detained here. The common thread among us, we are guests of East Africa Law Society, and there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua.
Aluta continua.
This is the breaking news ambayo inaingia saa hii Kenya. Najua mjui hii, hamjasikia hii. This is the breaking news. The party leader wa DLP, Mama Martha Karua, has been arrested in Tanzania leo asubuhi. Martha Karua ametoka Kenya, ameenda Tanzania kwenda kumtetea mpinzani wa Mama Suluhu kotini, ambaye mpinzani anaitwa Tundu Lissu. Martha Karua amekuwa arrested kuingia katika nchi ya Tanzania kinyume cha sheria bila stakabadhi muhimu za ambayo inamruhusu kwenda kuhudhuria mahakama ama proceedings za kiongozi wa upinzani Tundu Lissu Tanzania. So Mama Samia Suluhu amemtia ndani, akamwambia Martha Karua, jua kwamba Tanzania sio Uganda, mahali ulienda kutetea Kizza Besigye. So Martha Karua, I want to tell you, cool down. Kama kesi za Kenya ilikushinda, ukaenda Uganda ukashindwa, sasa ya Tanzania tutawezana? Malizana na mambo yako ya nyumbani kwanza, ndio ukimbie kwa Tanzania. Na Tanzania sio Uganda. Hiyo ndio kitu nimeambiwa na Mama Suluhu. But ile kitu nataka kuambia Wakenya kuwa Martha Karua amekuwa detained pale Tanzania, Dar es Salaam as we speak. But nasikia atakuwa deported anytime from now, arudishwe huku Kenya by force, si kwa tafadhali. Au watu waache kiherehere. Tanzania si Kenya na Tanzania si Uganda. Please. So that hiyo ndio kitu nataka niwaletee sasa kwa hiyo ndio breaking news. Najua mnaenda kuiona kwa Citizen after hii video yangu.
We are awaiting deportation. Here we are, these are our bags, on the way to the deportation room.
Wagwan mazee, ati vile tunabonga saa hizi jo, Martha Karua ako detained huko hivyo mazee pande ya Tanzania. Sasa pande ya TZ kuna mangori na ile ngori iko huko ni ati opposition leader anaitwa Tundu Lissu amekuwa charged with treason. Na reason amekuwa charged with treason ni kwa sababu TZ wanasema ati yeye ana incite wasee, anafanya wasee wa rebel, against kufanya elections. Ukumbuke pande ya TZ wako na elections later this year, na ile ngori iko hapa hivi mazee ni ati while Samia Suluhu itakuwa anatafuta term yake ya pili, ile pande ingine ya opposition hawatachangia kwa hiyo election kwa sababu walikuwa banned. Kuna agreement yenye walifaa kusign by March, lakini hawakuisainingi, so inamaanisha that mazee mambo yao wanga ni mbaya. Lakini sasa ile story big yenye kwa hapa hivi ni ati Martha Karua alikuwa anafaa kwenda pande ya TZ, na yeye hata si kuenda ati kujipeleka, ameitwa na the East African Law Society, imemwambia fanya aje, kuja usikize hii kesi ya Tundu Lissu, yani akuwe tu kwa wale watu wenye wanasikiza. Lakini sasa leo Mangware 9 am Martha Karua jo akiingia pande ya TZ, usikie saa anafika Julius Nyerere Airport, anaambiwa zile za woza, tunaomba utusaidie na passport yako. Sijui vile wasi wa TZ wanaongeanga, usikie sasa Martha Karua anashangaa rada ni gani? Si tuko East Africa, Jumuiya ya Afrika Mashariki mazee, inafaa ikuwe movement ni free, hakufai kuwa mtu anakatazwa. Furthermore, mimi ni wakili ama senior citizen country yangu, mimi sifai kuwa nakatazwa kuingia huku. So yeye mazee Martha Karua amekatazwa kuingia pande za TZ. Yeye anasema hajaambiwa kwa nini, lakini akiangalia vizuri ni ati ni history ya Tundu Lissu mazee ndio imefanya ikuwe ni ngori kwake kuingia. So yeye ni kuspeculate na speculate, hata ni video alikuwa anamake akikuwa kwa airport. So far so good mazee, hakuna any communication or rather ndio hakuna any official statement kutoka kwa authorities za pande ya TZ watuambie mbona wamekataa Martha Karua, Iron Lady wetu mazee. Unajua juzi nilimuona na wakadinali mazee, ama hiyo ndio reason? Hapana, wachana kwa kapart, like watuambie mbona mazee wamekataa akuja aingie. Sasa Tundu Lissu apart from hiyo treason yake, okay, which ndio kitu anaface, kuna mangori zingine zenye ako nazo, sababu anawekewa ngori ya cyber crime. At time alikuwa kwa YouTube channel ya creator fulani huko hivyo pande ya TZ, alienda kusema saki kwa YouTube channel na get kwenye cyber crime inakujia, ati alienda kusema ati Samia Suluhu anataka kutumia makarau kuwin hiyo election, or rather kuimanipulate. So ni kungori hiyo design. Watu wa TZ mazee, mko namna gani jo hiyo mtaa yenu? Ama pia msee yeyote mwenye amekuanga Kenya na pia amekuanga TZ, ujaribu kunichapia huko hivyo kwao ni kungori kuliko kwetu. Tukiamua ni kuwa rate, tunaweza ni nani mpoa katikati ya amri jeshi wetu na amri jeshi wa pande ya Tanzania?
Watanzania, wewe kama ni Mtanzania, naomba msikize kwa makini. Sijui kama Kiswahili mnaelewa, maanake hata hicho Kiswahili chenu nyinyi wa Tanzania ni cha kutilia mashaka sana. Kama nyinyi mumeshindwa kumsaidia Tundu Lissu, kama mmeshindwa kumtetea Tundu Lissu ambaye amekuwa akipigania nyinyi wananchi, amekuwa kama opposition leader, wacha nitumie kizungu, mseme pia mkijui nyinyi wa Tanzania. Tundu Lissu ndio huyo mmeshindwa kumsaidia. Mumekaa sijui mnakula ile chakula yenu mnaita ubwabwa, sijui mnaita matembele. Kwa taarifa yenu, sio kila nchi, sio kila raia ni wa kukaa na kutulia. Mumeshindwa kumsaidia Tundu Lissu. Sisi Martha Karua hatutamwacha ateseke Tanzania. Mumeshindwa na kusaidia mtu wenu, wa kwetu mwacheni. Hamwezi angaisha Tundu Lissu na murudi tena mnamwangaisha Martha Karua. Nyinyi ni kina nani wa Tanzania? Kwanza Tanzania ni nini? Wewe ambaye unajiita Mtanzania, mnajiita sijui demokrasia, sijui chama cha vitu gani. Ehe, nyinyi ni wa wapi? Kwenye Afrika mko wapi nyinyi Tanzania? Where are you exactly? Point of location of Tanzania, where is it? Martha Karua amekuja kusikiza, kuwasaidia mtu wenu. Mnarudi mnaingia kwenye mitandao, oh, Mkenya, oh, yule kafanya nini? Aliyewaambia tunahitaji Viswahili ni nani? Aliyewaambia sisi wa Kenya tunahitaji kusaidiwa ni nani? Kama nyinyi wenyewe mumeshindwa kumsaidia Tundu Lissu, Watanzania mmekaa mstarehe, mwadondoa mchele, mkidondoa sijui mavitu gani, mtu wenu anatesekea jela. Mnatarajia sisi wa Kenya tukae tuangalie Martha Karua mkimnyanyasa Tanzania? Watanzania, nyinyi Watanzania mkikuja hapa kwetu Kenya mnakaa mstarehe, tunawaona, hatuna habari na nyinyi, hatuwachokozi, Hatuwagusi, hatuna ubaya na nyinyi. Lakini Mkenya tu akikanyaga Tanzania, fujo mnazianza. Pale Horohoro mchezo ni huo. Watanzania wanavuka vizuri, wanakuja hadi Lungalunga. Haya, Mkenya tu avuke tu pale Horohoro, basi ameenda pale sokoni. Ile soko ya Horohoro Mvita. Haya, njoo hapa Namanga pia ni shida. Kwani nyinyi Watanzania ni watu gani? Yaani ukishakula wali, ukishajua kukoroga hicho Kiswahili chenu cha ra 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 ra, haijulikani R iko wapi na L iko wapi. Kila kitu nyinyi ni mchanganyiko. Sasa mnaona kila mmoja anachanganyikiwa kama nyinyi wa Tanzania. Angalia mnavyoongozwa. Hata nyinyi wenyewe pia maisha yenu yanakaa kihivyo hivyo. Mnafikiria sasa kila mmoja atakaa kama nyinyi vile mnavyokaa. Swala la Martha Karua mwachane nalo. Martha Karua ni Mkenya na ana haki kutembea mahali popote. Wacha hiyo Tanzania ambayo hata haina location kwenye map, hatujui iko wapi. Martha Karua na Mkenya yoyote ana haki kukanyaga mahali popote. Bora ni duniani, Mkenya na haki. Watanzania, wacha niwafundishe. Mshike na mshikilie. Ninajaribu kuongea Kiswahili ambacho mtaelewa, manake nikiongea Kizungu nyote mtashikwa na wazimu na mchanganyikiwe. Mkenya, sikizeni. Mkenya, mkimwona Mkenya mnafaa mumpigie magoti. Mkenya ana haki ya kukanyaga ardhi yoyote ambayo iko kwenye hii dunia. Kenya ndiyo capital city of the world. Mumeelewa ama bado hamjaelewa Tanzania? Hayo mengine sijui kuyaongea Kiswahili. Kwa hivyo Martha Karua mumuheshimu. Hakuna ruhusa Mtanzania kuinua mdomo kuongelea swala la Martha Karua. Mtu amekuja kuwasaidia kutetea mtu wenu. Nyinyi wenyewe mmekaa kwenye hiyo mikeka sijui na zile sijui ni mikeka ama sijui ni mabox mmekalia. Hamwezi hata kuinuka kutetea mtu wenu. Yule mtetezi anayekuja kusaidia mtu wenu pia mnamuingilia, hele kaja yeye kasema nini? Martha Karua ni Mkenya. Msifikirie Martha Karua ni Mburundi. Msifikirie Martha Karua ni Mnyarwanda. Wale ambao mkukuwa mnajua Kenya vizuri, nataka muendelee na hiyo topic.
Watanzania, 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 nimewaita mara ngapi? Mjue mmetuanza uchokozi. Mnawezaje deport Martha Karua? How can you deport a lawyer, incoming Kenyan president? Nyinyi Watanzania, yaani huyu Mama Samia ameamua aanze Wakenya uchokozi. Jamani, mbona mdeport Martha Karua mwenye anatetea politician wote East Africa, Uganda, Tanzania na Kenya? Sasa mmedeport Martha Karua na sisi tutawaonyesha. Tulieni, kweni wapole, tutawaonyesha.